Karibu tena msikilizaji wa JHOPE Media katika tafakuri ya kesha la asubuhi, asubuhi ya tarehe 12 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Asubuhi ya leo somo linasema Ishi Ungali na Fursa. Asante Yesu kwa utukufu wako. Asante kwa sababu ya siku hii. Tujalie nguvu na rehema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 10. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Kufa ni jambo lenye uzito, lakini kuishi ni jambo lenye uzito zaidi. Kila wazo, neno na tendo kwenye maisha yetu tutakutana nalo tena. Tunachokifanya katika muda wa matazamio ndicho tutakachobaki nacho milele. Kifo huleta uharibifu wa mwili, lakini hakibadilishi tabia. Kuja kwa Kristo hakubadilishi tabia zetu, kunaziimarisha milele kwa hali isiyoweza kubadilika. Niwasihi ninyi washiriki wa kanisa kuwa kama Kristo. Yesu alikuwa mtendakazi, si kwa ajili yake mwenyewe, bali kwa ajili ya wengine. Ikiwa mmekuwa wa Kristo, mtaiga mfano wake. Amkeni na wasihi, tokeni katika usingizi wa kifo. Haina maana kutumia nguvu za ubongo, mifupa na misuli kwa faida binafsi. Hebu usiache siku ya mwisho ikukute bila hazina ya mbinguni. Tafuteni kueneza ushindi wa msalaba. Tafuteni kuziangazia roho. Fanyeni kazi kwa ajili ya wokovu wa wenzenu, na kazi yenu itastahimili jaribio gumu la moto. Hebu tukumbuke kuwa ingawa kazi tunayofanya inaweza kuwa si chaguo letu, inapaswa kukubaliwa kama uchaguzi wa Mungu kwa ajili yetu. Iwe ni kazi inayopendeza au isiyopendeza, tunapaswa kufanya wajibu ulio karibu nasi. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Ikiwa Bwana anatamani tuwapelekee ujumbe Ninawi, haitamfurahisha yeye kama sisi tutaenda Yafa au Kapernaum. Anazo sababu za kututumia mahali ambapo miguu yetu imeelekezwa. Mahali pale huenda kuna mtu anayehitaji msaada tunaoweza kuutoa. Kadri ya mwelekeo wa kazi tunayoifanya, neno la Mungu linatufundisha kutenda kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kitabu cha Warumi sura 12 mstari wa 11. Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 24. Asante kwa kuwa nasi na kusikiliza somo hili la kesha asubuhi ya leo. Nikutakia usikivu mzuri. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea matangazo haya, mimi naitwa Prince E. Uwe na siku njema na Mungu akubariki.